Kianza kwa maelekezo ya Naibu Waziri wa Afya Dr. Hamisi Kigwangalla alipokuja kutembelea mnamo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2017, na alipita kuangalia kwenye wodi ya kina mama anapojifungulia labor and delivery, akapita theater na baadaye akamalizia ziara yake kwa kupita ICU, na vile vile alitembelea kituo chetu cha afya cha Mwendakulima. Kwa hiyo moja kati ya maelekezo ambayo tupa tuyarekebishe ilikuwa ni pamoja na upanuzi wa jengo la kujifungulia la kina mama na vile vile upanuzi wa jengo la upasuaji la theater. Vile vile kwenye maabara yetu alituelekeza tuongeze vitu kwa ajili ya kuboresha masuala ya IPC, kitaalamu wanaita infection prevention control, kununua yale madustbin ambayo yanakuwa na rangi tofauti tofauti. Kwa tukija kwenye utekelezaji kwenye swala la leba, upanuaji, upembuzi umeshafanywa na wakati wowote kuanzia hivi sasa, nadhani wiki ijayo mkandarasi atakuwa kazini kwa ajili ya kuendelea na huduma za upanuzi wa leba. Na vile vile tukienda theater kadhalika, upanuzi nao unatarajia kuanza next week, kwani marekebisho makubwa yatafanyika na tutafunga yani tutaifunga theater kubwa kwa kipindi, na kabla ya kuanza upanuzi wa hapa theater ya Mwendakulima tuta improvise pale ili kuweza kufanya zile operation za dharura, ukiondoa za kina mama zitafanyika hapa hapa, maana tuna chumba kingine cha operation ambacho kilikuwa hakitumiki. Kwa hiyo tutaenda pale kutumia kwa ajili ya kupisha matengenezo ya theater kubwa. Kwa hiyo tunataraji theater ya Mwendakulima itafunguliwa ndani ya kipindi kifupi, na wagonjwa ambao watakuja kwa ajili ya kufanyiwa zile operations za dharura zitafanyika kule mpaka ukarabati wa theater kubwa utakapokuwa umekamilika. Na halmashauri ililizia kutoa fungu kutoka kwenye mapato yake ya ndani kwa ajili ya marekebisho hayo na baadhi ya vifaa ambavyo tuliambiwa tu vifanyie kazi. Na tukija kwenye huduma za kina mama na mtoto, tunaendelea kuboresha huduma za kina mama wa mtoto ikiwemo upatikanaji wa dawa na vifaa tiba mbalimbali, na vile vile halmashauri imezamiria kujenga na kutanua jengo la OPD na wodi ya kina mama na watoto ambao itajengwa kule nyuma, itakuwa ni wodi ya kisasa kabisa ambao ujenzi wako nao uko mbioni kuanza wakati wote. Kwa hiyo utanuzi utakapokuwa umetanuka, tunaamini tutaweza kui accommodate jamii yetu na majirani zetu ambao kwa sasa hawana hospitali. Hivyo tutaboresha huduma na vile vile tutakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuhudumia wateja wetu kuliko hivi sasa ambapo tunakutana na wingi wa wateja wetu wengi, lakini miundombinu yetu imekuwa ni michache, hivyo kuleta purukushani wakati mwingine kwa wateja kutoridhika na huduma. Na vile vile tunatarajia wakati wote serikali itaajiri watumishi wa afya, kwani tumekuwa tuna upungufu wa watoa huduma katika sekta ya afya. Tulikumbwa na matatizo ya wateja wetu kupata nani, watoa huduma wetu kukumbwa na kasumba ile ya vyeti na vingine vyeti vya darasa 7, kwa hivyo kupelekea kupoteza watoa huduma karibia 47, hivyo kufanya upungufu wa watoa huduma katika sekta ya afya kuongezeka katika halmashauri yetu. Kwa hiyo tunataraji mara baada ya serikali yetu kuajiri watumishi, tutakuwa tumepata watumishi wa kutosha ambao watatusaidia kusukuma gurudumu la afya, hivyo kuboresha huduma zetu katika halmashauri ya mji. Na vile vile kwa mawodini tunaendelea kupokea wateja wetu kutoka sehemu mbalimbali, ingawa tunakumbana na changamoto za hapa na pale, lakini huduma zinaendelea. Na kwa mawodini, kitu ambacho tungependa kuwasisitiza, tunaomba wananchi wanapokuja kupewa huduma wawe na ushirikiano mzuri, wawe na lugha nzuri, na kadhalika tunaendelea kuhamasisha wateja wetu, nani watoa huduma wetu kuwahudumia wananchi kwa upendo na vile vile kuwa na lugha nzuri, hivyo kuepusha misuguano ambayo inatokea na kuharibu utendaji kazi wetu ama kutuchafua. Na tunawasa wananchi nao wanapokuja wawe na ushirikiano mzuri ili huduma ziboreke, watoa huduma wakiwa na hali nzuri na wakiwa na furaha, ili kufanya kazi yetu iwe na amani.